E bana, fresh, mambo ni aje, ni aje?
Kwema kabisa.
Good.
Ya, Young Africans wamegoma kweli na sasa wameingiza kikosi. Tupe machache ambayo watazamaji wangependa kusikia kutoka kwako mzee wa friji.
Mara kwanza naweza nikasema Yanga wanaendelea kusimamia msimamo wao kwamba mechi ipo na wao wakiamini kwamba Simba yupo na atafika kwa ajili ya kucheza naye, na ndio maana tumeona wamefanya warm up. Sasa tayari wameshatoa na kikosi, wanasubiria tu muda ufike wale futari, alafu waingie kwenye mechi yenyewe, kwa sababu unafahamu ndugu zetu Waislamu wako katika mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan. Na mimi na maswali yangu machache sana ya kujiuliza. Hivi Young Africans nani aliowapa kibali cha wao kuingia uwanjani leo? Yaani nani hapa Young Africans mandate na aliowapa Yanga nafasi ya wao kuingia uwanjani kwenda kucheza mechi ya leo? Kwa sababu tayari kamati ya saa 72 kupitia bodi ya ligi ya TFF na shirikisho la kandanda Tanzania TFF walishatoa taarifa kwa umma kwamba mechi imeahirishwa na itapangiwa tarehe nyingine hapo baadaye. Sasa aliyowapa Yanga mamlaka na nafasi ya kuingia kwenye mechi ya leo ni nani? Nani aliyowafungulia Yanga geti kwenda kufanya warm up tena mapema? Wamefanya warm up saa 12, wamefanya warm up. Mechi iko saa 1, lakini Yanga wameenda kufanya warm up saa 11 za jioni. Ina maana kwamba bado wanaendelea kutikisa, kwamba na wao pia wana uwezo wa kutikisa. Sasa maswali yangu mimi ni machache. Jana Simba walizuiliwa na hawakutambulika kwamba wanaenda kwenye mazoezi yao ya mwisho, na mabouncer wa Yanga walikuwepo pale kwa mujibu wa kamati namna ambavyo waliandika taarifa yao, pamoja na wasimamizi wa uwanja kwamba hawana taarifa na Simba kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ili hali inafahamika ni mechi ya leo ipo na inafahamika Simba wanapaswa kufanya mazoezi yao. Sasa inakuwaje leo Young Africans ambao tena kwa bahati nzuri tayari mapema kabisa masaa 2 hadi 3 nyuma kamati ya maadili kwa maana kamati ya saa 72 kwa kupitia bodi ya ligi wameshatoa taarifa kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo imeahirishwa kutokana na sababu zilizojitokeza hiyo jana, na taarifa rasmi itatolewa mechi itapangiwa tarehe gani. Sasa inakuwaje Yanga leo wanapata nafasi ya kuingia na kwenda kufanya warm up, kufanya maandalizi kwa ajili ya mechi, na tayari hapo wamekwisha toa kikosi kwa ajili ya mechi ya leo dhidi ya Simba. Ina maana wao wamekiuka taratibu tena, wanajaribu kuipanda kichwani bodi ya ligi, wanajaribu kuipanda kichwani TFF, na wanachojaribu kukifanya ni vitu vya hovyo, kwa sababu tayari umeshaambiwa mechi imeahirishwa, why unapeleka timu uwanjani? Kwa sababu hii wameshapelekewa tayari, umeshaambiwa mechi imeahirishwa, umeambiwa mechi haipo, umeshaambiwa unaocheza naye hayupo, unaenda wewe uwanjani kuchukua nini? Yaani maana Yanga hawana leo kazi ya kufanya, na maana leo hawana shughuli nyingine za kufanya mpaka wajikokote waondoke waende uwanjani kwenda kucheza mechi. Haya, wanacheza na nani sasa? Wanacheza na nani? Mimi najiuliza, Yanga wanacheza na nani? Wanaenda kucheza na mabouncer wao au wanaenda kucheza na nani? Kwa sababu mabouncer jana waliwazuia Simba. Leo Yanga wanaenda kucheza na nani? Tayari wako wameshatengeneza kikosi chao hiki hapa. Kocha Yanga hiki hapa. Golini ameanza Diarra, Djigui Diarra, fullback ya kulia Isaac Mwenda, Israel Patrick Mwenda, lakini fullback ya kushoto Shadrack Boka Isaka.
Ndio. Ndio.
Lakini pia yuko Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca katika eneo la Central Defenders wa leo.
Ndio.
Alafu pale juu katika eneo la kiungo mkabaji yuko Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya leo ameanza. Winga kulia leo amesimama Maxi Mpia Nzengeli, center forward ni Prince Dube Mpumelelo, alafu nambari 10 Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize. Aziz Ki hayupo hata sub, kwa maana kocha jana alisema Aziz Ki atakosekana of course, na hajawekwa hata leo. Inawezekana ilikuwa ni mind game, lakini mara baada ya Yanga kufahamu Simba hawaendi, wakaona wasifanye mind game ili kuwachanganya zaidi watu. Kwa hiyo shughuli iko hivyo. Yanga wameshatengeneza kikosi chao na wameshakiweka kikosi chao hadharani. Kinachosubiriwa ni kamati, kinachosubiriwa sasa ni waamuzi wafike ili waambie bwana hamna mechi, nyie mmeshaambiwa kwenye barua tayari mechi hamna. Na Yanga tayari wameshapewa, kwa taarifa nilizonazo Yanga wameshapewa barua kwamba mechi haipo, sio tu ile ya bodi ya ligi, tayari wameshatumiwa hadi barua bana mechi haipo, lakini wao wamekaidi, wameenda uwanjani, wanasema wao ni wakubwa, hawataki mambo ya hovyo. Sasa nilisikiliza kauli ya Haji Manara. Unajua Haji Manara bwana, Haji Manara anamwambia Engineer Hersi aache unyonge. Haji Sunday Manara Bugatti anamwambia Engineer Hersi Said kwamba aache unyonge, hiki ambacho bodi ya ligi wamefanya na TFF kama vile kinawaonea Young Africans. Na Haji Manara yeye akasema engineer aache unyonge, asikubali kuruhusu haya yanatokea. Unamsikia?
Wapi authority ya kukutana kabla mechi? Kwa kanuni gani? Na kwa nini wakutane? Ile inaitwa, sorry, sio bodi ya ligi, kamati ya saa 72. Kamati ya saa 72 inakutana katika kipindi au kisichozidi masaa 72 kujadili yaliyojiri, yaliyotokea kwenye mechi. Hawajadili ambayo bado hajatokea. Ndio kazi ya kamati ya saa 72 inayotokana na kamati ya mashindano. Wanapata wapi nguvu ya kukutana? Wanataka kutuambia nini? Yaani ngoja, kwa hiyo kukutana tutuambia unajua Yanga kwa sababu haiwezekani. Hersi, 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 hey. Weka ushikaji pembeni. Chukua jahazi lako kama rais wa klabu yako.
Unaona? Anasema inakuwaje kamati ya bodi inakuwaje kamati ya saa 72 inaenda kuketi na kufanya maamuzi wakati hata mechi haijachezwa. Sababu kamati ya saa 72 huaga ni mara baada ya mechi kuchezwa na kasi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kamati inaitwa kwa ajili ya kwenda kujadili. Lakini hii ilikuwa ni kamati ya saa 72 ya dharura kama ambavyo alisema mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Steven Mguto, kwa maana tutawaita kamati ya saa 72 kwa dharura kujadili kile ambacho kimefanyika jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Simba kunyimwa kufanya mazoezi. Sasa Yanga wao tayari wameshapeleka timu uwanjani. Kinachosubiriwa sasa hivi wanawasubiria Simba wafike, lakini taarifa iliyopo Simba hawachezi mechi. Na Simba wameshawaomba radhi mashabiki wao. Nimeona kupitia kwa Ahmed Ally, msemaji la Simba, tayari ameandika kwamba mashabiki wa Simba wawie radhi kwa hiki ambacho kimetokea, wakiamini kwamba yaliyofanywa ni kutokana na klabu yao, mustakabali wa klabu yao. Ameandika Ahmed Ally kwamba ndugu zangu wana Simba, poleni kwa usumbufu mliopata leo. Niwape pole sana pia wenzetu waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja kuitazama mechi ya leo. Muhimu tuelewe kwamba maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu ni kwa maslahi mapana ya klabu yetu na maslahi ya mpira, hivyo sisi mashabiki hatuna budi kuyapokea. Ili vile vile akasema tayari mamlaka za mpira wa miguu zimeshatoa taarifa rasmi ya kugairishwa kwa mchezo huo, hivyo Simba hatuna budi kuheshimu taarifa hiyo na kusubiri taarifa nyingine. Wale ambao walishafika uwanjani, nichukue nafasi hii kuwasihi mrudi nyumbani mkawahi kufuturu, na wale wa mikoani kama mtaanza safari jioni hii, niwatakie safari njema, Mungu awafikishe salama, lakini msirudi kinyonge, kwani haki imeshinda. Haki imeshinda.
Imepatikana.
Haki imeshinda kwa maana kwamba na mambo mengi sana yashafanyika na Simba walikuwa wamekaa kinyonge, wamekuwa wanyonge, lakini awamu hii wamekubali kuona kwamba na wao wanasimama kwenye mstari wao. Wanasimama kwenye misingi yao. Hawakubali kupelekwa kama mazamwamwa. Simba sio mazamwamwa. Wamekuja kuonyesha kwamba wana deserve kuwa klabu kubwa, na ndio maana leo wamekubali maamuzi, na maamuzi ya bodi ya ligi pamoja na TFF yanasubiriwa sasa. Yanga wanasema hawako tayari kucheza mechi siku nyingine yoyote ile. Wao wanachojua leo ndio siku yao ya mechi. Nimepitia ukurasa wa Arafat Haji, huyu ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga. Arafat Haji naye ameongea bana, ametoa maneno, ameandika maneno mengi sana. Wananchi leo tuna jambo letu muhimu na kubwa sana, leo ndo tunaenda kukaa kileleni kufungia safari yetu ya kumalizia msimu huu. Ukimalizika tu kufuturu, tusogee kwa Mkapa, tushushie uji wa Ramadhani. Kwa maana wao yeye ndo alioendelea kuhimiza mashabiki waendelee kufika pale kama kawaida yake. Unaelewa bana eh? Kwa hiyo mwamba wala hana pressure, yeye anajua kabisa kwamba mechi ipo na hakuna jambo lolote ambalo litashindikana. Lakini mwisho wa siku pia Arafat Haji ameandika, huyu makamu wa rais wa Yanga anasema nitakuwa wa mwisho kuamini kuwa msimu wa 2024-2025 Young Africans itacheza mchezo mwingine wa dabi zaidi ya uliokuwa umepangwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ina maana tayari kiongozi mkubwa kama makamu wa rais wa klabu ya Yanga ameshaweka ngumu kwamba hakutakuwepo na mechi nyingine ya dabi zaidi ya leo. Kwa hiyo inaonekana wazi viongozi wa klabu ya Young Africans na wao pia wamekuwa miongoni mwa chanzo cha migogoro, kwa sababu yote haya yanasema ni mabouncer wa upande wa klabu ya Young Africans. Badala wakemee, wao wanaendelea ku entertain hivi vitu. Mwisho wa siku anatokea kutokea. Na kikosi kipo tayari hadharani.
Ndio.
Unataka nini tena? Kikosi kiko
hadharani. Basi tuhifadhie hiyo muda mwingine tena.
Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sio sawa. Wamepeleka kikosi uwanjani.
ndio
Wanachokifanya sio Sio sawa.
sawa.
Mimi ninachojaribu kusubiri tu kwa hamu ni kuona itakuwaje, kwa sababu taarifa nilizonazo hakuna points 3 zitakazoenda kwa Yanga, wala hakuna magoli 3 yatakayoenda Young Africans, na wala Simba hapokonyi points 15 kama ambavyo watu wengi wamesema. Unajua JKT Tanzania huo walisusia mechi dhidi ya Simba pale kwenye ligi ya wanawake pale Chamazi Azam Complex, JKT wakakatwa points 15. Simba akachukua ubingwa, nakumbuka ile, lakini Kwa upande wa Simba wao tayari taarifa yao ipo na walizuiliwa kufanya mazoezi. Kikanuni Simba wako sawa, walifika muda wa mazoezi. Kwa hiyo Simba wanapa kujitetea, hakuna kukatwa pointi 15 mdogo wangu. Kwa upande wa Simba la hakuna kuondoka pointi 3 wala kuondoka magoli 3. Tarehe nyingine ya mechi itapangwa, Yanga wajiandae kucheza. Sasa hapa kamati ya maadili kwa maana bodi ya ligi pamoja na TFF wana kazi kubwa sana kufanya kuhakikisha hiyo mechi ya dabi ya Kariakoo inachezwa, kwa sababu FIFA wanatazama, CAF wanatazama, dunia inatazama, mpira wetu unaenda wapi? Kwa sababu mwisho wa siku hizi vurugu vurugu zinazotokea Simba na Yanga tutaje kuwa kama Kenya, kwa sababu Kenya pia ligi ya kwao ilishuka sana.
Siasa iliingia.
Lakini haya ambayo yanafanyika kwa sasa, watu wetu wanapenda mpira, watu wanatoka mikoa mbalimbali wamekuja hapa, watu wanatoka mataifa mbalimbali wamelipia tiketi, mtu amedondosha karibia milioni 5, milioni 10 kwa ajili tu ya dabi, alafu wapuuzi wachache wanaharibu mchezo, wanaharibu dabi, wanaharibu ladha ya dabi. Watu wamejiandaa msimu mzima, mtu ameweka pesa yake kwa ajili ya